Mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto ameweza kuitisha mkutano wa dharura upande wa Ikulu Kuu ya Kenya kuweza kushughulikia Raila Amolo Odinga. Bwana Ruto ameweza kulazimika kuitisha mkutano baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza maandamano ya siku tatu. Maandamano ya siku ya Jumatano tarehe 19, maandamano ya siku ya Alhamisi tarehe 20, maandamano ya tarehe 21 ambayo ni Ijumaa. Hii inatokana na kwamba mataifa ya nje yameanza kususia kuja hapa nchini kutokana na maandamano ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, Bwana Ruto ameweza kuwaita wabunge wote pamoja na magavana wake ambao wanahusiana na chama cha UDA pamoja na muungano wa Kenya Kwanza ili kuja kuzungumza jinsi ambavyo watakuwa wanamkabili Bwana Ruto. Karibu, yani Bwana Raila. Karibu ili niweze kukufafanulia ni yepi ambayo waliweza kuongea, ni yepi ambayo yameweza kutolewa. Jina langu ni Mr. Igoit, na itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii niweze kukurudishia ni shukrani mtazamaji kwa kuweza kuchukua nafasi yako ambayo umeweza kujinyima na kuweza kupiga subscription na ukaweza kubonyeza kengele na kisha umeweza kurejea hapa, unaendelea kupata updates. Bila wewe kitu hichi hakingekuwa kimeweza kufika hapa. Kabla mtazamaji hatujaweza kusonga mbele, kipindi ambapo una comment, kile ambacho nakuomba tafadhali comment na sehemu ambayo unatupata kutoka kwayo sasa hivi ili tuweze kuona penye tumeweza kufika. Karibu mtazamaji. Rais William Samoei Ruto ameweza kulazimika kuweza kuitisha mkutano upande wa Ikulu Kuu ili kuja kuona jinsi ambavyo ana deal na Raila Odinga. Mtazamaji, kabla hajaweza kusonga mbele, ningependa niweze kukupea mfano. Itakuwaje kipindi ambapo for example wewe ni mzazi, tuchukulie wewe ni mzazi ambaye ni baba, uko na watoto wako, ama wewe ni mama, uko na watoto wako, sivyo? Alafu asubuhi ukitoka nyumbani ukielekea kazini, unampea mtoto wako ahadi, yani unampromise kwamba nikirudi jioni nitakuletea pipi ama nitakuletea peremende. Umeona mtazamaji? Kisha alafu jioni ukirejea, mtoto yule unajua hata ukirejea saa 6 ya usiku, yule mtoto katika akili zake atakuwa anajua kwamba baba yangu ama mama yangu anarejea, aniletee peremende, aniletee pipi, aniletee lollipop. Umeona mtazamaji? So unakuta yule mtoto hata ameweza kujinyima usingizi ili aweze kungojea ile zawadi ambayo mzazi aliweza kumpea. Mtazamaji, huu unajihisi vipi kipindi ambapo yule mtoto anategea ile peremende ama ile pipi alafu uweze kurejea nyumbani bila kumletea hiyo zawadi? Unafikiria yule mtoto atajihisi vipi? Ataudhika, atasema umeweza kumsaliti, ataanza kukususia kila kitu ambacho unamwambia, ataanza kukuita muongo. Sijui kama unapata hiyo taswira. Hiyo situation ndio Bwana Ruto yupo. Bwana Ruto kipindi cha kampeni aliweza kuwahadaa na kuweza kuahidi Wakenya kwamba sasa tuchukulie Bwana Ruto ndio baba wa nyumba, Wakenya ndio watoto. Akaweza kuwa promise kwamba nitawaletea peremende, nitawapunguzia gharama ya maisha, sitaweza kuweka tax juu, sitaweza kuongeza mafuta. Ameweza kufika kule, badala ya kuweza kudeliver kile ambacho aliweza kuwaambia Wakenya, amefanya vice versa. What do you think hawa ambao walikuwa wamepewa ahadi watafanya? Si ni kumgeukia? Nadhani umeweza kuelewa na maanisha nini. So Bwana Ruto ameweza kuitisha mkutano upande wa Ikulu Kuu ili kuweza kuona jinsi ambavyo atakuwa anakabiliana na waandamanaji ambao wanaongozwa naye Raila Amolo Odinga. Umeweza kupata jinsi ambavyo nimeweza kurelate. Ha? So mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo katika chapisho ambalo limeweza kutolewa ni kwamba Ruto forced to call for a crisis meeting over Azimio demos, ask Kenya Kwanza MPs to act. President William Samoei Ruto has now kicked off measures to counter the protest which the Azimio la Umoja wa Kenya leader Raila Odinga has organized to take place next week from Wednesday, Thursday and Friday. Umeona mtazamaji? So Bwana Ruto badala ya kuweza kufanyia Wakenya kazi, ameamua sasa anataka kudeal na Raila one on one.
Ameweza kuitisha mkutano waweze kupanga jinsi ambavyo watakuwa wanapingana na bwana Raila Odinga kipindi ambapo atakuwa anaandamana. Badala ya kuweza kushughulikia gharama ya maisha, badala ya kuweza kushughulikia taxes, badala ya kuweza kushughulikia masuala mengine kama kuweza kuacha kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati. Inside Ruto's plan, one of the things he is planning to do is to hold a parliamentary group meeting of the Kenya Kwanza members of parliament. In this meeting, President aims at requesting the legislators to strive at stopping any protest in their respective constituency. Umeweza kuona ameweza kudanganya wabunge wote wa Kenya Kwanza ambao walikuwa kwenye mkutano wake upande wa Ikulu Kuu mnamo siku ya Jumamosi kwamba waweze kipindi cha maandamano ya siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hivyo wabunge hawatakuwa bungeni kushughulika na masuala nyeti, watakuwa kwenye maeneo bunge hao, eti waende kuona wale ambao watakuwa wanaandamana wakamatwe, wachukuliwe kwa sel. Yani hivyo kwamba hii Kenya, Mkenya hana uhuru wa kuandamana kwamba maisha ni magumu. Yeye anataka yule mwenye anaandamana ameweza kutuma wabunge waweze kwenda nini to stop any protest, yani aende kusimamisha maandamano yoyote ambayo yatakuwa yanafanyika katika maeneo bunge ya wabunge wa Kenya Kwanza. Huyu ndio rais tuko na yeye, mtazamaji. Badala ya kuweza kukaa chini waulize tutaweza kufanyaje hao Wakenya waache kuandamana. Mfano ile kitu ambacho ile example yenye nimekuambia, utafanyaje yule mtoto aache kukuchukia? Utamletea peremende kesho yake. Umeona mtazamaji? So Bwana Ruto ili atake kuweza kupata trust ya Wakenya lazima aweze kuwatekelezea yale masuala ambayo aliweza kuwa promise, mtazamaji. Sijui unaelewa kweli mtazamaji hapa hivi. Tunafuata, nadhani kwamba tunazidi kufuata kile ambacho kinaendelea hapa. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la The Standard nalo likaweza kusema kwamba inside Ruto is crazy talks to tame Raila Odinga. Gazeti hilo likaweza kusema kwamba President William Samoei Ruto summons MPs to State House where discussion on Azimio protest takes center stage as lawmakers fault spy agency on sharing intelligence. Legislators resolve to popularize measures to lower cost of living and work with police to counter demos. Nitakuelezea hayo mambo ya spy ambayo wanasema kwamba kuna mtu ambaye amekataa kuwapea information jinsi ambavyo Raila anaandaa maandamano hapa nchini. Umeweza kuona Bwana Ruto badala ya kuweza kupanga jinsi ya kupunguza ushuru, yeye anaandaa mkutano upande wa State House jinsi ambavyo atakuwa ana counter maandamano ya Raila Odinga. As reported by the Standard newspaper, the legislator have since blamed the intelligence for failing to avail the information to the law enforcement officers so as to help in countering the Azimio la Umoja wa Kenya. Wameanza kulalamikia kwamba unajua kuna spy NIC, National Intelligence Service, kuna yule director nitakuambia mbeleni kidogo tu nikimalizana na hapa. Wanasema kwamba amekataa kuwapea zile tactic ambazo Raila Odinga anatumia kuweza kuandaa maandamano ili waweze kushughulika na maandamano yake, yani waweze kunyamazisha maandamano yake kabisa. Unajua Raila is unpredictable. Raila ni mtu mwenye atasema anaenda maandamano, ashike gari yake ya pen akina Nuru Okanga waende kuandamana, yeye amekaa tu kwake anaangalia. Na uko live, ako live Facebook, watu wanaangalia wanadhani kwamba ni Raila Odinga anaandamana. So wana blame huyu NIC, National Intelligence Service, kwa kutoa pay information jinsi ambavyo Raila Odinga anaandamana. Having felt the heat of the protest which have now even started taking place in Kenya Kwanza strongholds, the Kenya Kwanza MPs have resolved to help President William Samoei Ruto to work in popularizing measures that will lead to lower the cost of living. This as one way of countering Azimio la Umoja wa Kenya. Sasa wanataka kulower cost of living haji kama si rais mwenyewe ataweza kusimama atangaze kwamba wameweza kupunguza ushuru, wameweza kupunguza bei ya unga. Sasa akituma nadhani kwamba huyu ameweza kuambia hawa wabunge waende kupea watu wa maeneo bunge yao empty promises. Umeona mtazamaji, ameweza kupea wabunge wake empty promises waweze kuenda kuambia wananchi katika maeneo bunge yao. Umeona? So Yaani Bwana Ruto sijui, umeona mtazamaji? Yaani yeye kazi yake badala ya kuweza kupanga jinsi ambavyo atakuwa anapunguza ushuru, ameweza kupanga jinsi ambavyo atakuwa ana counter Raila Odinga maandamano ambayo ni ya siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Mtazamaji usishangae mbona message zinalia, kuna message na kutafutia hapa uweze kuona jinsi ambavyo hii serikali badala ya kuweza kushughulika na masuala nyeti wanaenda kuandaa mkutano State House ambayo ni ya blame games. Umeona mtazamaji? Ya blame games. Wanasema kwamba kuna mtu ambaye badala ya kufanyia Wakenya kazi, kazi yake ni kuspy, anapea Raila Odinga information jinsi ambavyo wanafanya kazi. Umeona mtazamaji? Hii ndio serikali ambayo tuko nayo mamlakani. So mtazamaji, kipindi cha mkutano huu ambao naendelea kukuelezea ambao waliweza kufanya State House wakitaka kuweza kumaliza, yani kuweza kuona jinsi ambavyo watakuja kusimamisha maandamano ya Bwana Odinga baada ya kuweza kuona yamekaa makali. Imagine maandamano ya siku moja peke yake Wednesday iliyopita ndio yamekaa makali. What about hizi siku tatu zijazo? Noordin Haji accused of meeting Raila Odinga and Uhuru as Kenya Kwanza lawmakers propose his exit from National Intelligence Service. Hata wajaacha apokee mshahara wa mwezi moja. Nadhani kwamba unaelewa mtazamaji, Noordin Haji ni nani. Noordin Haji alikuwa DPP, Director of Public Prosecution. Akakuja akachaguliwa na Ruto, akaingia NIC, National Intelligence Service, yani yule ambaye ni spy wa serikali, ambaye anaangalia hapa nje venye mambo yanaendelea, ana spy kuelekea kwa serikali, alafu serikali inatuma maafisa wa polisi. Sasa hawa wabunge wa Bwana Ruto katika mkutano ambao uliweza kuandaliwa State House wameweza kulaumu Noordin Haji kwa kuweza kufanya kikao na Bwana Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Hata hawajaacha aweze kupokea mshahara wa mwezi moja katika kazi hii mpya ya NIC. Sikiliza mtazamaji. Allegations have been laid against the new National Intelligence Service Chief Noordin Haji. Haji has been accused of many things now, including being Raila and Uhuru sympathizer. A meeting that was held at State House by the top Kenya politician had the accusation against Haji as some criticized him of lackluster in his office. Remember, Haji was the brain behind the bipartisan talks that momentarily brought peace in the country. That was back in April, wakati ambapo alikuwa ni DPP. He was said to have met Raila's camp and also Ruto's camp. This is one of the factors reported to have warmed Ruto's heart into giving him the NIC job. But now, just a few months after getting into office, there is trouble. Umeweza kuona mtazamaji, wameanza kunyooshea Bwana Noordin Haji kidole cha lawama wakisema kwamba yeye ni spy wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Yeye anaenda anasikiliza kenye Ruto anasema, anachukulia Bwana Uhuru Kenyatta pamoja na Raila. Kumbuka kwamba kuna yale maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika mwezi wa 4, maandamano makali ambayo baba aliweza kusimamisha, akaweza kupeana nafasi mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika. Umeweza kuona hapa wameweza kusema kwamba Bwana Noordin Haji ndiye alikuwa behind. Umeona mtazamaji, yeye ndiye aliweza kuchochea hadi amani ikaweza kurejea hapa nchini, tukaweza kupata mazungumzo, huku Noordin Haji akidhani kwamba Ruto ni mtu mwenye ako na akili, ataweza kutimiza yale matakwa ambayo Bwana Raila Odinga anataka. Hivyo basi Bwana Noordin Haji kipindi cha mwezi wa 4 alienda akapata Raila, akasikiliza maoni ya Raila, akaenda akasikiliza maoni ya Ruto, akawaleta pamoja, ndio akaweza kuleta kitu ambacho kilikuwa kinaitwa bipartisan. Lakini sasa hivi wanasema kwamba tangia alipoweza kuingia kwenye afisi ya National Intelligence Service mambo yameweza kuharibika. Kulingana na Taifa Leo, gazeti la Taifa Leo siku ya leo ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 linaripoti hivi kuhusiana na Bwana Noordin Haji. Niweze kukusomea na ukiendelea kufuatilia hapo, ni vema iweze kueleweka kwamba Bwana Haji huwa anaonekana aliweza kupatana na Bwana Odinga na Bwana Kenyatta Anafaa aamue kama yeye ni mwanasiasa wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ama yeye ni mfanyakazi wa umma. Akaweza kusema mmoja wa viongozi katika mkutano wa Ikulu Kuu mnamo siku ya Jumamosi. Umeweza kuona mtazamaji. Taifa Leo iliweza kufichua kwamba baadhi ya viongozi hao walioweza kupendekeza Bwana Nurudini Haji aweze kusomewa, Bwana Haji azomewe katika bunge la kitaifa na seneti, na ikaweza kuhitajika kwamba aweze kung'olewa afisini. Baadhi ya viongozi hao waliweza kuteta kwamba NIC imekuwa na uzembe mwingi kiasi kwamba katika siku za maandamano magenge huchipuka bila idara hiyo kuweza kujua, hivyo basi kuifanya kazi ya polisi kuyazima akuwa ngumu. Nadhani mtazamaji unaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea. So wabunge hawa wanasema kwamba Bwana Haji aliweza kupatana na Bwana Raila Odinga naye Bwana Uhuru Kenyatta. Na kitu ambacho nimeweza kugundua, ukiwa katika serikali ya ukora ya Bwana Ruto, ukipatana na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wanaanza kusema kwamba umeweza kufanya kazi nao. Jinsi ambavyo umeweza kusema hapa, wanataka kwamba Bwana Nurudini Haji aweze kusomewa bungeni na aweze kung'olewa kwenye kiti chake cha National Intelligence Service ambayo ama kiti ambacho aliweza kupewa juzi, hata mwezi mmoja hujaweza kuisha. Umeweza kuona mtazamaji? Habari hizo zikaendelea kwamba a politician is reported to have accused Haji in the meeting of meeting Raila and Uhuru that he should decide on if he was a politician or a state officer. Most of the leaders are said to have agreed that he should be summoned to the two houses and if possible be removed from office. The leaders lamented on the lackluster at NIC, arguing that several gangsters emerged during protests without their knowledge, and so the duty to tame them because becomes tough a job for the police officers. Umeweza kuona mtazamaji? So wanasema kwamba eti Bwana Nurudini Haji ameweza kuzembea kwenye kazi yake. Wanasema kwamba eti kipindi cha maandamano magenge ya watu ambao wanaua watu yanajitokeza. Nadhani kwamba mtazamaji unaendelea kufuatilia video zetu. Kuna video ambayo niliweza kukuundia ambayo Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba Bwana Ruto ameweza kuunda kikosi cha kuweza kuwaua Wakenya. Kikosi ambacho kinafahamika kama Operation Support Unit. Kikosi ambacho lengo lao ni watu ambao wameweza kupewa bunduki na serikali waweze kuwaangamiza viongozi wa muungano wa Azimio pamoja na waweze kuangamiza waandamanaji. Itakuwaje sasa hivi hawa wabunge ambao walikuwa kwenye mkutano wa Ruto upande wa State House wanasema kwamba kipindi cha maandamano magenge huchipuka, ili hali wao wenyewe ndio huchipuza magenge haya, sio vigenge, magenge haya. So wanataka kuact kwamba wao hawajui kenye kinaendelea kwenda kwa watu, lakini upande mwingine wao ndio wanaendeleza uhalifu. Umeweza kuona mtazamaji, wameweza kusema kwamba wameamua, Bwana Ruto ameweza kuamua atakuwa na watuma wabunge wake kuelekea kwa maeneo bunge yao kuweza kuzima maandamano kule, baada ya kuweza kugundua kwamba hata ngome yake ya Kericho, hata ngome yake tuseme ya Mlima Kenya, maandamano yameanza kuendelea huko. So ameweza kuwatuma wabunge wake na ahadi za uongo waende kuwaambia Wakenya jinsi ambavyo gharama ya maisha itakuja kupunguzwa, eti wakuje kuzuia maandamano. Kumaanisha mnamo siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi na Ijumaa, wabunge hawa hawatakuwa bungeni. Wabunge hawa hawatakuwa wanashughulikia masuala muhimu kama vile kuweza kushughulikia bursaries, kuweza kuangalia vitu vingine muhimu kwenye constituency ama afisi za constituency, ama kuweza kufuatilia projects ambazo zinaendelea hapa nchini. Watakuwa wanaangalia progress ya maandamano kwenye maeneo bunge yao. Mtazamaji, nadhani umeweza kufuatilia jinsi ambavyo nimeweza kukuelezea. Unaona wameanza kusema Nurudini Haji aweze kutolewa kwa afisi yake kwa sababu eti kwamba ni spy wa Raila na Uhuru. Umeona wameanza kuunda eti kwamba wabunge waweze kuelekea kwa maeneo constituency waende kusimamisha maandamano. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na haya ambayo yameweza kuendelea? Unaona Ruto Is Ruto fit for this nini to, how can I put it now? Is Ruto fit as the president of Kenya? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Goit. Tafadhali usikose kupiga subscription, manake mtazamaji, nahisi kwamba kama hujaweza kupiga subscription unapitwa na mengi kabisa. Hapa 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 ndipo tunadukua, tunapita kando kando, tunapata kila information ili unaweza kuipata na unajua kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Usicheze mbali.